Na imani kuna busara afanye kitu kama hicho, sasa yake wote tupo pamoja hapa tupate kushuhudia kitu gani anachokifanya. Kwa sababu kuna watu wengine wanafanya vile vitu hapo wazazi wao wanakuwa hamna. Mwisho wake mtu anafanya kitu mwisho anakuja kulia kitu ambacho anamkumbuka mtu ambaye hayupo. Na alisema ningefanya kitu ambacho nikiwepo na mzee yupo hapa au mama yupo, angejisikia faraja sana. Babala, babala, ametulia.
Babu T ajue kabisa kwamba babu.
Tuko pamoja babu yupo na wewe.
Bwana, mambo vipi? Karibu kwenye wakati mwingine tena wa Choche ya Jicho la Uswazi, ile sehemu pekee ambayo huwa tunakutana na kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Leo bwana, tuko pande fulani hivi tunakutana na fadha wetu, baba yetu wa kuitwa Mzee Abdul, Babu Tifa. Uko poa mzee wangu?
Nashukuru niko poa kabisa.
Bwana jalia.
Mungu anasaidia, Mungu anasaidia.
Nakumbuka tushawahi kupiga story Jicho la Uswazi hapa, kipindi ambacho kidogo afya yako haikuwa nzuri sana, mguu ulikuwa unakusumbua na nini, hali yako ipoje kwa sasa hivi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, kama Mungu kama bado yupo basi kama anakuhitaji. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri mpaka sasa hivi niko okay, nimepata support kubwa tu kutoka kwa mwanangu. Kusema kweli Mungu kama anakuhitaji bana kuchukua, kama na kweli niamini kuugua sio kifo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa hivi mpaka unavyonikuta tena. Nasema alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mungu ni mwema sana.
Mungu achaitwe Mungu.
Sawa, mimi bwana nikasema nikutafute mzee wetu Abduli. Cha kwanza nikaona picha video mjukuu wetu kutoka kwa Queen Darleen, ukaona kutoa baraka kidogo kwa mjukuu. Kwanza ni tumefurahi kwa ujumla wote, watu wengi wamefurahi sana kuona umekwenda kumtembelea mjukuu wako na nini. Kitu cha kwanza ambacho ulivyokufika kwa Queen, nadhani ulimwambia pia na kuhusu mjukuu wako ambaye amekuletea.
Kwanza kikubwa zaidi sasa nikaongea sana na furaha ya kutosha, namshukuru Mwenyezi Mungu kampa afya njema, namshukuru Mwenyezi Mungu kapata mtoto kwa uzuri zaidi ambapo unajua pesa watu wanasema vipi nini kwa sababu kweli nimefurahi, niko okay. Shajipatia mtoto katuletea mjukuu. Nasema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mkubwa, Mungu achetu Mungu. Nilisikia furaha kusema kweli, nilisikia kwamba mtoto wangu kaingia kwenye ndoa, kaleta mafanikio kwenye ndoa. Nimemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu chema kilichotokea kwa mtoto wangu na kupata mjukuu. Nasema Mungu mkubwa, ache Mungu aitwe Mungu. Yeah.
Sawa, Queen Darleen kakuongezea mjukuu. Mtu anaweza aulize hivi kwa haraka haraka, mzee Abduli, sasa hivi una idadi kama wajukuu wangapi?
Yala kaka yuko kama sita sikosei.
Wajukuu sita.
Yeah.
Ambao kwa Diamond kuna wangapi na kwa Esma?
Kwa Diamond, Esma, unaweza kuchanganya sita au saba kitu kama hicho. Fasta fasta haraka haraka.
Haraka haraka. Watu walivyoona mazingira yale ukiwa na mjukuu, mtoto wa Queen Darleen, mjukuu wako, watu wakajiu, maswali yakawa ni mengi sana bwana, kwamba pengine pia ushawahi kutoa baraka kwa wajukuu zako wengine kama ambavyo umetoa hizi baraka, kwa maana kwamba kwa wajukuu zako kwa Esma, lakini wajukuu zako kwa Diamond, wote pia ulishawahi kutoa baraka zako.
Unajua kila kitu kinakuwa na muda wake na wakati, na kila kitu kinakuja na wakati wake na baraka zake. Mimi na imani kitu kilichotokea kama hicho mimi kwanza nimejisikia imekuwa okay na kimekuwa karibu kwangu kikitokea na kufanya kitu kama hicho, nimejisikia kweli baba kama baba. Ya, kuna vingine vinakuwa viko mbali vinakuwa tofauti na kwa uwezo kwa vifosi. Lakini wote ni wajukuu wangu, nimependa, nimepata baraka ya mjukuu wangu, nimejisikia raha, nimejisikia baba kama baba. Yeah.
Mjukuu wako kutoka Kenya, nataka nifahamu pia, ushawahi pia kuonana naye na ukapata baraka pia japo za kumbeba kama ulivyombeba mtoto wa Queen Darleen?
Ya, ndio maana nakwambia baraka inakuwa kila kitu na wakati wake na kila kitu na mpangilio wake na kila kitu kinakuwa na yani jinsi inavyotokea. Ya, imepata kumshika mtoto wa Queen Darleen, nimejisikia raha, nimepata baraka kama baraka. Lakini kwa wengine haijai kutokea kama hivyo zaidi, na mwingine wa Hamisa Mobetto ambaye mpaka alitokea kumpa jina langu. Ya, nilisikia raha kabisa. Na mwingine kama huyo wa Tanasha wa Kenya, nilienda kwenye shughuli yake kwenye 40, nilijisikia raha. Kusema kweli wa Hamisa sikuwahi kutokea kupata kitu kama hicho. Yeah. Hiyo mnao sana kuona.
Sawa.
Yeah.
Wajukuu zako wa South Africa nao huwamisi?
Ndio nimewamizi sana, nimewamizi sana.
Na Tifa.
Yeah, ina babu.
Pale alipo sasa hivi Tifa kama atakuona sasa hivi sasa ajue kwamba babu anamhitaji.
Niko naye pamoja. Love Tifa. Yeah, mjukuu wangu. Yeah.
Sawa, kuna Queen Darleen, kuna Esma, kuna Diamond ambao wote ni watoto wako ambao tunafahamu sana kwenye mitandao ya kijamii. Labda kuna mtoto wako ambaye huwa sio maarufu kwenye mitandao ya kijamii, tunaweza tuwe hatumfahamu mwingine ambaye yupo.
Nao watoto wangu mimi kama mimi na watoto wangu yuko kama Queen Darleen ni Queen Darleen, lakini ni mwana Hawa. Nasibu kama Nasibu, lakini Diamond Platnumz. Alafu kuna mwingine Amina ambaye yuko mpakani Bonda Tunduma, ambaye yuko upande wa Zambia, na mwingine naye kama ishi nami mimi nyingine Abasi kama Abasi Abdu Juma.
Basi hawa kidogo hatuwafahamu sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini upo nao.
Yeah. Niko naye kama mmoja wa mwisho niko naye anaitwa Abasi.
Anaitwa Abasi. Na mwanao wa mwisho ana umri gani?
Yeah. Sasa ana miaka 15.
Miaka 15.
Yeah, yuko form 3. Yeah.
Tifa na mipango bado ya kuendelea au tumesimama?
Kwa mimi babu kashachoka.
Babu kashachoka.
Babu kachoka. Babu anapumua tu anaangalia kinachoendelea. Yeah.
Sawa, hapo umeniambia kwamba umefurahi sana mwana Hawa, Queen Darleen kuolewa, lakini pia amekuletea mjukuu. Nadhani pia ni furaha ambayo umekuwa nayo zaidi kukuletea mjukuu. Esma pia na wajukuu, lakini pia aliingia kwenye ndoa pia ulifurahi kwa wakati wake. Kesi ambayo unayo kubwa sasa hivi ni ya Nasibu Abduli kwenye wajukuu amekuletea. Kwenye swala la ndoa nalo kumekuwa na kelele sana kuhusu Nasibu pia kuoa. Kwa upande wako kama baba, hili pia huwa unalizungumziaje, lakini pia huwa unakutana nalo najua.
Mimi na imani mara nyingi tu swali kwangu linakuwa gumu lakini linakuwa jepesi. Ila mtarajiwa mwenyewe anayetaka kufanya kitu kama hicho, mimi naona tu komba dua. Na Mwenyezi Mungu atamtilia wepesi na imani ataoa kabla hata mamake hajatangulia kwenye haki au mimi sijatangulia kwenye haki. Tupate kushuhudia hili swala. Mimi imani Mwenyezi Mungu atamtilia wepesi na kitu hicho kitatimia. Nadhani yeye mwenyewe yuko kwenye mbio kitu cha kufanya kitu kama hicho. Na imani kuna busara afanye kitu kama hicho, sasa yake wote tupo pamoja apate tupate kushuhudia kitu gani anachokifanya. Kwa sababu kuna watu wengine wanafanya vile vitu hapo wazazi wao wanakuwa hamna. Mwisho wake mtu anafanya kitu mwisho anakuja kulia kitu ambacho anamkumbuka mtu ambaye hayupo. Na alisema ningefanya kitu ambacho nikiwepo na mzee yupo hapa au mama yupo, angejisikia faraja zaidi. Ila mimi naomba tu Mwenyezi Mungu amtie wepesi, amtilie moyo wa kufanya kitu kama hicho kwa haraka, tukiwa kama sisi tuko hai bado. Yeah.
Sawa, ukiona mafanikio ya Nasibu na kitu ambacho anakiendelea, mafanikio hususan mengi ya maisha yake na kazi yake anayoifanya, ni kitu gani ambacho unakikumbuka kwenye ukuaji wake ambacho kinakufanya useme kwamba da, Mwenyezi Mungu ngoja aitwe Mungu, lakini pia ngoja afurahie kile anachokipata kwa sasa hivi Nasibu?
Nasibu kwanza alikuwa mshindani, kwa hapendi kitu ambacho cha kujiweka nyuma. Na alikuwa hapendi umaskini. Alikaa kwa sababu sisi tulikuwa tunaishi maisha ambayo tofauti na mengine, alibidi afight, akakaa akaweka kichwa na Mungu alimpa mwelekeo na imani, na katika mwelekeo wake akaufuatia na akaona kwamba kuna faida kwake, alikaza, akafunga kazi, akafanya bidii, akajitahidi, aliachana mambo mengine mengi na mengi. Na alipofuatia na Mwenyezi Mungu alipomfanyia nyendo zake na kumfungulia na imani alipofanya, kusema kweli kafanikiwa kutokana na bidii yake. Hata mimi nimemkubali kweli. Baada ya kutoka Nasibu kama Nasibu, akaja Diamond kama Diamond, na mpaka sasa hivi amekuwa partner mwenyewe. Na mwenyewe nimempa big up. Yeah.
Big up sana.
Akatuiza.
Leo Mzee Abduli pia nataka tuwakate ngebe wale ambao wanakuwa wanazungumza tu sana kwenye mitandao bila kuelewa pengine maisha yenu halisi yapoje. Unakuta mtu anazungumza tu bana, mzee na Nasibu hawapo karibu, mzee na Nasibu hawaelewani, Nasibu inawezekana hamsaidii mzee. Hizi story huwa ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hao watu ambao wanazungumza hivi vitu, kauli moja ambayo wewe unaweza ukawaambia ni ipi?
Mimi nasema tu vitu vya kifamilia viko kwenye ndani ya kifamilia, ila kwenye mitandao wenyewe wanaona sometimes niko na dogo tunapigana story nini. Sasa kuna mambo na watu tunayapanga kwenye kifamilia na hayana haja kuyatoa zaidi kwa hapa tu taarifa tu. Sema tu mimi naambia tu Watanzania niko pamoja na mwanangu, niko pamoja na wanangu na wengine wa ziada nao pembeni vile vile, na mwanangu mwingine Zubeda naye supporter kubwa vile vile naye yuko UK. Namshukuru Mwenyezi Mungu anampa roho ya imani na kwa pamoja na mimi baba yake. Na hata mimi kama mimi niko naye vile vile na Konda niko nao wote pamoja. Kusema kweli kuna mambo mengine ya kiundani sasa nikaongea kifamilia. Ila niko nao sawa tu, watoto wangu wote ni watoto wangu. Nimekubali kama alivyokuwa sasa hivi, na angekosa kuwa vile angebaki kuwa mwanangu tu. Yeah.
Watu waelewe tu kwamba mko sawa.
Niko sawa, ni maisha, ni vitu vya kawaida. Yeah. Sema ndio Waswahili wanapenda tu kwamba labda nitembelee labda kitu ambacho wanachokihitaji wao ni katika sehemu ambayo kama anavyoishi. Mimi na imani anajengea mwenyewe kwanza maisha yake, anajiwekea okay na familia yake. Na imani ana familia kubwa, kwa hiyo kuna muda na wakati atasema sasa umefikia muda wa mzee, basi tutaenda sawa tu, haina matatizo. Yeah.
Mzee wangu, kuna kipindi pia tukasikia aga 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 shanga. Hebu tuwakumbushe kidogo.
Ile ni vitu vya ambavyo vilitokea tu vya kawaida tu. Kuna madogo walikuwa na system zake na bwana Sungura nini, walikaa kwa tutapata wapi kiki, wakaja wakanishtua. Sasa wewe kutoka sasa, mzee vipi, kumbe unaweza nini, jaribu kutoa mistari yako. Nikamwambia mimi si mwanamuziki, nitoa tu supporter. Ni vitu vya kawaida kina Neema officer aga Shangenda. Long time, yeah.
Najiuliza sasa mbona mzee kapotea tumuoni tena, kumbe haikuwa rasmi kuingia kwenye mziki.
Yeah, no, ilikuwa support. Mimi niko okay kwa hapa support. Vijana wengi na hapa support. Nyimbo nyingi tu niliimba imba kina Kidoti, kina Sungula, kina Teacher, wengi tu kina Gumbo, wengi wamekuja watoto wengi wengi sana.
Kuwasaidia.
Wengi tu yani wanataka kiki fulani tu itoke. Unajua mtu akaona mtu fulani yumo mmoja achukue kitu fulani, basi inakuwa kama kwamba sadaka fulani na mimi ikiwemo. Yeah.
Kama wanakuja wanahitaji kiki na unawasaidia, lakini pia ni maisha ambayo Nasibu anayo sana ya kusaidia mtu pale anapoweza kumsaidia. Hiki kitu ni kitu ambacho kimejengeka kwenye ukoo wenu au ni mazingira gani ambayo watu hata hawayajui?
No, hii itakuwa kitu ambacho imani ya mtu na imani vile vile kitu fuata kitu. Mimi na imani kitu ambacho ninachokifanya mimi ndo anacho yeye. Na yeye kapata zaidi, basi na hata mimi nakuwa na furaha sana akiwa anawasaidia watu. Ya, anajisikia raha kwa sababu anajiwekea neema za baadaye anapoenda, kwa sababu kuna uhai na kuna kifo. Kwa hiyo anajiandalia anapoenda, kwa sababu anayofanya ndo mapito ndo inatoka tena. Kwa hiyo anaweka nyekezo ambayo anapoenda mbele hajui kutakiwa kitu gani. Kwa hiyo anajisafishia. Mimi naona kitu kizuri anachokifanya. Yeah.
Sawa, Diamond ana nyimbo nyingi sana, ni mamia ya nyimbo ambazo anazo Diamond. Nataka tatu tu ambazo baba huwa anazipenda sana siku zote.
Ya kwanza tarejea. Ile nitarejea naikumbuka. Na ya pili Jini Kisirani sio mbaya, imetulia. Ya tatu Baba Lao. Yeah.
Baba
Baba Lao. Baba Lao. Yeah, ametulia.
alitisha.
Alifanya kazi, katuliza kichwa, nampa hongera big up. Yeah.
Sawa, mimi nakushukuru mzee wangu, nisikuchoshe sana, tumezungumza, ilikuwa kidogo kikubwa kilikuwa ni kuhusu mjukuu. Umetoa baraka za mjukuu na
Yeah, mimi namshukuru Allah, namshukuru Mwenyezi Mungu, namwombea mjukuu wangu akuwe salama, amwepushe na maradhi madogo madogo, midomo ya binadamu, akae kwa usalama, akae awe kama binadamu wengine, akuwe haraka kama mgomba mnazi na kawaida. Mwenyezi Mungu amtilie afya njema.
Yeah,
Aje katika mji mpya na ajienjoy baadaye.
enjoy baadaye.
Tuko pamoja.
Sawa, na Tifa aliko kule ajue kabisa Babu Tifa kabisa.
Yupo hapo sinaona nani Babu T.
Hivyo kabisa.
Hiyo Babu T.
Babu T.
Yeah.
Goge kabisa nini waione vizuri. Hebu wewe waione Babu T. Ajue kabisa kwamba babu
Tuko pamoja babu, yupo na wewe, angalia.
nakushukuru.
Tuko pamoja sana.